Zimetamatika dakika 90 kwa maana ya hapo jana uwanja wa Amani Stadium, Simba Sports anafanikiwa kutinga hatua ya fainali japo kwa tabu sana. Mikwaju ya penalty inampeleka mnyama hatua ya fainali. GB 64 uliipanga fainali na ukasema APR dhidi ya Simba Sports ndio itakuwa fainali. Mambo ni kama vile yamegeuka.
Mambo lazima yageuke kwa sababu mechi ya APR na wale Mlandege mwenyewe umeiona the way ilivyochezwa. APR walikuwa na haki zote za kwenda fainali. Magoli yao yamekataliwa, wamebanwa vya kubanwa. Yaani vurugu zilikuwa nyingi yani. In such kama ni mashindano ambayo yalikuwa yamepangwa fainali yaende nani. Kwa hiyo ndio unaona vitu kama hivyo vimefanya nini? Vimetokea, lakini APR alikuwa na deserve kwenda fainali, na ndio maana nikasema fainali ni Simba na nani? APR. Lakini lengo letu ni lile lile tu bado. Umeelewa eh? Bado liko pale pale kwamba Simba lazima itinge fainali, Simba imetinga fainali. Ingawa kwa tabu, na kweli ilikuwa tabu. Na hichi kitu nilikizungumza hata tangu majuzi, juzi, jana kwamba mechi ya Singida na Simba lazima iwe ngumu, na vitu vinaosababisha mechi iwe ngumu sawa ni kutokana na uhalisia wa ile club. Sawa eh? Kuna mambo kama manne hivi. Kwanza kuna wachezaji wengi ambao ni wa Simba mle ndani wametoka Simba, sawa, ambao yani wanaona kama wana uwezo wa kuitumikia Simba, lakini wamepelekwa kwa mkopo wapi? Wamepelekwa kwa mkopo na wengine wameachwa. Sawa, kutokea Simba wakaenda Singida. Kuna KAGERE mle ndani, kuna Gadiel Michael, kuna Kiombo, kuna Joshua Onyango, Beno Kakolanya. Kwa hiyo wachezaji wengi. Na kuna baadhi ya wachezaji wengine wameshapita nini Yanga. Nao vile vile wakikutana na Simba wanachukulia bado kama wako Yanga vile. Kwa hiyo kama wanaitumikia Yanga. Kwa hiyo ndio maana unakuta mechi inakuwa nini? Inakuwa ngumu sana. Cha pili, mmiliki wa timu. Mmiliki wa timu mwenyewe, sawa ni Bwana Mwigulu Nchemba, sawa yeye ndo anamiliki asilimia nyingi za ile timu. Umeelewa? Kwa moja kwa moja unaona kabisa kwamba yeye ni mwanachama wa Yanga na vile vile yuko katika bodi ya nini? Ya wajumbe ya wajumbe wa nini ambao wana wajumbe wafadhili wa nini? Wa bodi ya Yanga. Kwa hiyo unakuta moja kwa moja naye ana vinasaba vya Yanga. Kwa hiyo huwa anawapa maagizo wachezaji wake pindi wanapokutana na Simba mechi inakuwa ngumu, lakini Singida wakikutana na Yanga kunakuwa na game fair. Lakini Singida akikutana na Simba game inakuwa very tough. Alafu utafu mwingine wa ile mechi ile sasa ni nusu finali. Kwa hiyo mechi yoyote ikishakuwa kwenye mtoano, wewe umemuona yule Jamhuri kafungwa na Yanga goli 5, lakini mwisho wa siku amekutana na Simba kwenye robo finali, mechi ya mtoano, mechi imekuwa ngumu. Mechi za mtoano ndo mara nyingi zilivyo, kwa sababu game approach yake inakuwa tofauti na nini? Tofauti na mechi za makundi au mechi za ligi. Kwa sababu ile ni mechi ya mtoano ndo maana ikawa na ugumu wa namna hiyo kutokana na hayo mambo niliyokuambia. Lakini kikubwa tunashukuru Mungu, Simba ni timu kubwa, hawakukata tamaa. Ile ndio unapata msemo ule not say over until it's over. Na msemo tuliutumia kwa Wydad, wewe mwenyewe umeona. Wengi walikuwa wanaona kwamba Simba tayari robo sawa, mategemeo ya kwenda robo finali hayapo, Simba kashapoteza pointi 4, lakini mwisho wa siku mechi na Wydad hapo. Sawa eh? Tukatumia slogan yetu you can't say over until it's over. Na ndio kilichotokea jana. Yaani jana ndani ya mchezo Simba walikuwa wanatumia sawa hiyo slogan kwamba you can't say over until it's over. Dakika ya 96 mpaka 97 Simba anaenda kusawazisha nini? Anaenda kusawazisha goli, kwa sababu Singida tayari walikuwa washa relax, wanajua mechi imefanya nini? Mechi imeisha. Washainuka kule wanashangilia na hawa wa ndani washa relax. Kwa hiyo elemental ability yao sawa ikawa ishakuwa retard kwamba bwana hii mechi imefanya nini? Imeisha. Lakini mwisho wa siku Simba ubongo wa wachezaji wao, kwa sababu ni wachezaji wakubwa na wana experience. Yaani hapa ndo unapata wachezaji wenye experience na wachezaji wazoefu. Saido hakukata tamaa. Umeelewa eh? Ngoma hakukata tamaa. Miquissone hakukata tamaa. Wote hao ni wachezaji wakubwa. Kwa hiyo ndio maana umeona wameenda wakichanganyika na mdogo wao ambao wamemwambukiza kutokukata tamaa, pamoja na Kaze, ndio watu ambao waliforce ile mechi kina pamoja na nini na kina Che Malone Fondoh. Ndio maana tumeenda kupata nini? Tumeenda kusawazisha goli na mwisho wa siku tumeingia finali.
Licha ya zile dakika 90 kwenye hatua ya dakika za nyongeza kufidia muda ambao umepotea, Sale iliamua penalty kwenda kupigwa kisheria, linajulikana hilo. Lakini mtu anayebeba Simba mabegani ni Ally Salim. Pengine ndo akaja kuwa mrithi mzuri wa vikoba vya Aishi Manula Air Tanzania One.
Kwanza nitalizungumzia hilo, lakini kwanza tuondoe wrong perception ambazo zinatawanywa, propaganda zinazotawanywa kwamba Simba jana amebebwa. Umeelewa? Kwa sababu dakika zilizoongezwa ni 8. Umeelewa eh? Lakini cha ajabu mpira wakati unaendelea refari alionyeshwa 8 na alikuwa amegeukia kule akaziona dakika 8. Lakini mwisho wa siku tunashangaa mpira umeendelea dakika 1 kinainuliwa kibao cha dakika ngapi? 6. Sasa mimi sijajua zile 8 afu wameongeza 6 zikawa 14 au vipi? Umeelewa? Lakini kama wamepunguza, tangu nianze kuangalia mpira duniani sijawahi kuona dakika ziongezwe afu zipunguzwe. Yaani muonyeshaji dakika aonyeshe mara mbili, hicho kitu mimi kwangu sijawahi kukiona. Kwa hiyo dakika ni 8, kwa hiyo refa mimi naona alienda na zile dakika ngapi? Dakika 8 zake. Alafu sheria ya mpira, huwezi ukamaliza mpira wakati watu wanashambulia. Kwa sababu Simba kilitukuta hichi mechi na nadhani ilikuwa na Wydad. Ziliongezwa dakika 3 lakini tulifungwa goli dakika 90 ngapi? 94 95. Kwa nini? Kwa sababu tayari watu wanashambulia, wako kwenye hadi ya nini ya timu pinzani, unamalizaje mpira? Kwa lazima umpe advantage amalizie lile shambulio lake. Ndio kilichotokea kwa Simba jana. Kwa hiyo Simba hakubebwa wala kupendelewa. Hicho kikubwa. Na ukiangalia Ally Salim sasa ameiva. Ally Salim sasa anaelekea kuwa Tanzania 1. Na mimi naamini kabisa akipewa nafasi acheze, Ally Salim ni golikipa ambaye anaweza akawa ni tegemezi la taifa hili, atakuwa ni mlisi mzuri wa Manula. Kwa sababu kitendo cha kuvuta penalti 3, mbili zile yani za wazi, ile ya tatu hata hivyo bado Ally Salim ametumia akili ya ziada. Kwa sababu Kagere alikuwa kashamuuza Ally Salim. Ally Salim alikuwa kashadondoka tayari, lakini kitendo yani ushadondoka, una akili yako bado ina concentrate kwenye mpira, hujapigwa. Ile ni kipa bora, lakini kipa mwingine angekuwa kasha relax. Kagere ule mpira ulikuwa unaingia taratibu, na ndio akili ya Kagere, alikuwa anafunga penalti moja ya ajabu sana ambayo ingekuwa gumzo duniani. Taratibu sana ndio alichokuwa anataka kufanya Kagere, kwamba nishamwangusha, kashapotea, kaupiga taratibu, mpira ulikuwa unaelekea golini. Lakini mwisho wa siku Ally Salim kwa sababu akili yake ndio ile tunayosema you can't say over until it's over. Haijaisha bado, Ally Salim karudi tena akafanya nini? Akaukamata ule mpira vizuri tu. Lakini mwisho wa siku Kagere alikuwa yuko sahihi, alitumia style nzuri, no doubt. Ally Salim ni Tanzania 1.
Wapo wanaosema kwamba ile aliipiga kifamilia sana ndo maana ikaenda
Sasa wakisema vile kama KAGERE kaipiga kifamilia au Gadieli kakosa penalti. Sasa tuchukue wale wachezaji watatu kwenye ngao ya hisani wa Yanga, nao walikuwa wanafamilia wa Simba. Aucho alikosa penalti. Pacome Zouzoua alikosa penalti. Yao Yao alikosa penalti. Nao ni familia ya Simba.
aina aliyopiga ule mpira,
Ile ni staili ya upigaji. Kwani tumemwona hata yule mpigaji wa Manchester, yule mtoto nani Mportugizi yule. Anaenda kama anadunda dunda tap, anaipiga kidogo. Zile ni staili za wachezaji. Kuna wengine wanapiga kama wanataka kupiga visigino, wengine wanapiga nosi. Ni staili tu kwamba alikuwa anataka aonyeshe ni kitu gani. Hiyo Kagere anajulikana. Siku nyingine ananyataga yule, ananyata ananyata anapiga. Angefunga ile angesifiwa sana, ilikuwa ni bonge moja la penalti. Lakini kwa sababu yani pale ndo tunamsifia nani? Ally Salim. Kwamba Ally Salim anaendana na slogan ya Simba ya Ahmed Ally, you can't say over until it's over. Haijaisha, usiseme imeisha kabla haijaisha. Penalti haijaingia unasemaje penalti mimi nishafungwa? Kadondoka kwa sababu alikuwa target yake anauangalia mpira, karudi kauchukua mpira kwa sababu anauona mpira unakuja. Angekuwa kipa mwingine asema tayari ishapotea. Angewacha ule mpira ungeingia kirahisi. Hajaipiga kifamilia ile penalti. Na kama unasema hivyo Kennedy, kwa hiyo sisi tumchukuliaje Kennedy? Kennedy sikatoka Singida.
na hilo linazungumzwa pia.
Kennedy katoka Singida. Kwa hiyo ile pasi aliyotoa, kwa hiyo naye tusemeje? Ni pati ya mpira tu kwamba zile ni options za mpira. Ni makosa yanayofanyika kwenye mpira, ile mental delay inaitwa. Yule Kennedy alikuwa anataka apige through pass kuelekea kwa nani? Kuelekea kwa Babacar Sarr. Yeye alipima, aliestimate kwamba this gap is enough for me to pass this ball. Lakini haikuwa hivyo. Pale anasifiwa Marouf Tchakei ndo aliuwahi ule mpira akaublock. Lakini sasa ukichukulia hivyo utasema naye Kennedy ni mwanafamilia wa Singida.
Kwa hiyo ameihujumu Simba kumpa Singida goli.
Huwa zinatokea.
Hivyo vitu vinatokea tu kwenye mpira, ni mambo tu kwenye mpira. All in all, tuwe watu wa mpira, tuwe na tolerance, ni vitu vya kawaida kwenye mpira.